Msanii wa kizazi kipya Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize, CEO wa Konde Gang Eba, na katika Insta story yake ameposti ujio wa korabo yake ambayo anadai ni hit kwenye game, na hiti hiyo pia ni korabo na mwanamuziki ambaye hajamuweka wazi ni nani, lakini katika maneno yake amesema, "Never been in the studio with him over 4 years. Lol, it's funny that we was waiting for this one." Hapa kuna emoji ya CD na mikono kunyanyua juu. "Another hit in the game this Friday with my brother. Nitacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa hata tunaombeana mabaya before we know there is God, there is love. Here we go. Guess who?" Lakini kuna baadhi ya wadau wameibuka kama Mwijaku ameliposti ile posti ya Harmonize na kusema isije kuwa ni Mwambino, maana tutagawana majengo mimi na wewe, mmoja ende mochwali au Sewahaji, please Konde. Mwambino ni nani? Wengi wanatamani kujua Mwambino ni nani aliyemmaanisha hapa Mwijaku, maana amesema akijua ni Mwambino atagawana majengo yeye na Harmonize. Katika ukurasa wake huo Mwijaku, watu wengi wakaibuka na kucomment kwamba usipanic bro, huenda ni Rayvanny, huenda ni Diamond Platnumz. Wengine wakaibuka na kuchekesha zaidi, huenda ni Shilole. Hizo ni comment baadhi kwenye ukurasa wake Mwijaku baada ya kuliposti ile posti ya Harmonize. Kwa mimi na wewe hatujui huyo Mwambino ni nani, ni Rayvanny, ni Diamond Platnumz kama wadau wengine wanavyosema na kucomment. Tusubiri kuona, maana akasema ni Friday. Nikurudishe nyuma kidogo, ilikuwa 15 March 2024, siku ya birthday ya Harmonize. Rayvanny aliposti picha ya Harmonize akiunganisha na picha ya Diamond Platnumz huku akisindikiza na maneno kama yanavyosomeka hapa: "Kila hatua ya mafanikio ya mwanadamu ina chanzo chake, lakini sisi binadamu huwa hatuwezi shindwa kupishana au kukosana, na hasa yanapotokea maneno na changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Ilikuwa haina ulazima kuweka picha hii kwenye siku yako ya kuzaliwa, ila hii nimeweka ikiwa ni sehemu ya furaha kwangu kuona amani ipo kati yenu familia yangu." Kaweka emoji ya tembo pamoja na simba. "Happy birthday Konde Boy, enjoy your big day, bless family forever." Akamalizia na chui, tembo na simba na emoji za moto moto. Baada ya kuposti Rayvanny, Harmonize alikuja na kucomment "bless up Rasta." Mpaka hapo watu wakajua hakuna tofauti kati ya Harmonize, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Kwa ni vitu vingi vinavyoendelea mtandaoni na watu wengi wanashindwa kuelewa, lakini mpaka hapo ilionekana hakuna tofauti yoyote kati ya hawa watu watatu. Tunasubiri kuona Friday itakuwa ni hiti kati ya Harmonize na nani. Mimi ni S Katoto wa Ambwene Online TV. Endelea kufuatilia updates zetu kutoka Ambwene Online TV. Tutakujuza mengi yanayoendelea katika mitandao. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.